Kuna vijana wamechaguliwa hapa juzi juzi, hata hawajapata term ya kwanza, lakini wanaongea maneno mingi ya upuzi, hawajui Kenya inatoshana aje. Mimi nataka niwaambie, Moses Wetangula sio kiongozi wa Wabukusu, sio kiongozi wa Bungoma. Huyu ni kiongozi wa kitaifa. Wacheni kurudisha yeye kwa siasa yenu ya hapa Bungoma. Washindwe wasishindwe? Kiongozi amekaa taifa miaka 30, amefanya kazi na Rais Kibaki kama waziri wake, amefanya kazi na Rais Kenyatta, sasa ni spika anafanya na Rais William Ruto. Wewe unachaguliwa miaka 2 ijaisha, ati unajifanya unajua sana. Wewe unajua nini? Hakuna kitu unajua bana, peleka hiyo ujinga yako kwa bibi yako. Kazi yao wakiona kitu yoyote ambaye mpango inafanywa wananchi waweze kupona, wanaweka fitina ndani yake. Juzi nimesikia mwingine anasema, "Oh, kampuni ya Nzoia imeuzwa." Kampuni imepangwa ili mkulima aweze kulipwa ndani ya siku 7, wafanyikazi walipwe kila siku kama wafanyikazi wengine, biashara yenu iweze kuinuka. Ule anazungumza hii kumbavu inatoka Trans Nzoia, huyu Rai ambaye anamkashifu hapa, kwake Naitiri analipa wakulima kila siku 7. Hataki wananchi wa Bungoma walipwe kila siku 7. Kwani nyinyi ni watoto wa shetani? Ashindwe asishindwe? Akwende asikwende? Akwende kabisa na hiyo upuzi yake. Juzi nimeona katika cabinet, rais amepanga, akasema mambo ya watu wa Bungoma wakigonjeka zaidi, wanafunga safari kwenda mpaka Eldoret, hiyo maneno inafaa kuisha. Na cabinet imepitisha, nafikiri mliona hapa Bungoma, serikali ya Kenya Kwanza, huyu Moses Wetangula anajua, inajenga hospitali ya level 6. Mambo ya kwenda Eldoret inakwisha.